Kwingineko, wanafunzi wa shule ya watoto walemavu ya Tumutumu kutoka kaunti ya Nyeri mapema hii leo walifanya maandamano ili kupinga ukosefu wa walimu kwa wiki 4 sasa tangu kuanzishwa kwa muhula wa tatu. Wanafunzi hao miongoni mwao watahiniwa wa mtihani wa darasa la 8 yani KCPE, licha ya ulemavu wao wa kutosikia au kuzungumza, walifanya maandamano wakitaka kilio chao kisikike na tume ya kuajiri walimu nchini yani TSC iliyowaondoa walimu hao na kanisa la PCEA ambalo linasimamia shule hiyo. Tangu mwaka jana kumekuwa na malumbano baina ya serikali na kanisa la PCEA kuhusu hadhi ya shule hiyo iwapo ni ya umma au ya kibinafsi. Mwanahabari Carol Nderi na taarifa kamili.
Kutokuwa na uwezo wa kusikia au kuzungumza haikuwa kizuizi kwa wanafunzi hawa wa shule ya watoto viziwi ya Tumutumu iliyoko Nyeri kufanya maandamano. Na licha ya ulemavu wao, walikuwa na ujumbe waliotaka kupitisha kwa serikali na kwa wadau wa shule hiyo iliyo chini ya usimamizi wa kanisa la PCEA. Kwa wiki 4 sasa, watoto hawa, baadhi yao watahiniwa wa KCPE, hawajakuwa na walimu. Muhula ukianza, vyombo vya habari viliangazia namna tume ya TSC ilikuwa imewaondoa walimu wake 13 na kuwaacha wanafunzi wa Tumutumu taabani, kwani masomo hayawezi kuendelea bila walimu. Kwa kuwa ni watoto wanaoishi na ulemavu, tulikumbwa na changamoto ya kuwasiliana nao hadi pale tulipowasiliana kwa maandishi na mwanafunzi huyu wa darasa la 8 Grace Wanjiru, hapa akiandika kuwa wanataka walimu wao kurejeshwa. Juhudi zetu za kuzungumza na mwalimu mkuu Ann Nduta ziliambulia patupu, lakini Agnes Waroru ambaye ni mwenyekiti wa bodi ya shule aliyefika alipoarifiwa kuhusu maandamano ya wanafunzi hao alieleza kiini cha mzozo kuwa hadhi ya shule kuwa ya kibinafsi au ya umma.
The registration certificate reads, private church assisted. So the TSC claimed that since the school is private, they don't staff schools, private schools. And they said that since now they have already agreed that the school remains in status quo, they have to withdraw their teachers, and they gave us 3 months.
Tangu mwaka 1965 shule hii imekuwa na walimu walioajiriwa na TSC, lakini sasa kanisa linataka kutambulika kama mmiliki rasmi wa ardhi ya shule, huku serikali ikisema kama walimu ni wa TSC basi itambulike kama ya umma.
We have a meeting tomorrow. We want the church to tell us what is their way forward, or they are still adamant in registration, so that we get to know what is the fate of our children.
Sio rahisi kuishi na ulemavu huu na kuwanyima walimu ni jambo linalowapa dhiki, huku wakitaka suluhu ipatikane. Wahenga walisema fahali wawili wakipigana ziumiazo ni nyasi, na ndio hatma ya wanafunzi wa shule wasiojiweza ya Tumutumu baada ya serikali kuondoa walimu wake. Na sasa wanafunzi hao wamesalia bila walimu kwa majuma 4 na wanauliza nani atakayewashughulikia? Carol Nderi, KTN Leo, katika eneo la Tumutumu, kaunti ya Nyeri.